Mvutano wa kisiasa baina ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo sasa umechukua mkondo mpya. Mahakama Kuu ya Meru imeagiza Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi kusuluhisha tofauti zao kupitia baraza la wazee wa jamii ya Meru la Njuri Ncheke kabla ya mjadala ulio bungeni wa kumtimua gavana huyo kujadiliwa. Kawira alifika mahakamani juma lililopita baada ya mjadala wa kumtimua mamlakani kuwasilishwa bungeni kwa mara ya nne. Ken Gachuhi anaarifu.
Mtafaruku wa kisiasa katika kaunti ya Meru baina ya gavana Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi ambao wametishia kumng'atua tena utasikizwa na baraza la wazee wa jamii ya Meru Njuri Ncheke. Hii ni baada ya agizo la Jaji Linus Kassan wa Mahakama Kuu ya Meru kufuatia kesi iliyowasilishwa mbele yake na gavana Kawira Mwangaza akiomba mahakama hiyo kutoa amri kwa bunge la kaunti hiyo lisijadili hoja ya kumng'atua hadi pale kesi itasikizwa na kuamuliwa.
In Constitutional Petition number E013 of 2024 issued a ruling to the effect that the consideration of the impeachment motion be halted pending the further ruling of the court to be issued on Monday, 29 July 2024. The said ruling has since been served in my office and the office of the clerk today morning.
Mjadala wa kumng'atua Kawira uliwasilishwa bungeni humo juma lililopita na mwakilishi wadi maalum wa chama cha UDA Zipporah Kinya kwa madai kuwa Kawira alikuwa amekiuka sheria na matumizi mabaya ya ofisi miongoni mwa mengine.
While the present ruling may evoke varied emotions and opinions among us, it is crucial that we demonstrate our respect for the legal process by fully complying with the court's directives.
Kwa upande wake, Kawira na wawakilishi wadi wanaomuunga mkono wamesema kuwa mjadala huo wa kumng'atua ni njama ya wapinzani wake wa kisiasa.
Tunataka kushukuru koti zetu kwa sababu ya yale mambo ambayo yamefanyika, kwa sababu sisi hatukuwa tuna support impeachment, na hata saa hii tunasimama kidete tuseme kwamba Meru haihitaji impeachment. Ile kitu inahitaji ni dialogue, kwa sababu sile tunaenda impeachment, mwananchi wa kawaida ndiye anaumia.
And I believe because everyone is concerned about development, this dialogue, God willing, it will be achieved and Meru will put these differences to an end.
Jaji Kassan akisema kuwa mahakama hiyo inafahamu kuwa hii ni mara ya nne Kawira anakabiliwa na hoja ya kumng'atua na kwa mara tatu juhudi hizo hazijafaulu licha ya mjadala hiyo kutumia rasilimali za umma na muda wa mahakama.
I think for my 20 years I've been in the judiciary, this is the most difficult case I've ever handled. And it's coming at a time when I was just appointed as a judge. But nevertheless, I really have to move on. I have to make a decision.
Uamuzi huo ukionekana kukubaliana na wito wa Rais William Ruto ambaye alielekeza wazee wa Njuri Ncheke kutatua mzozo huo alipokutana nao hivi majuzi katika ikulu ndogo ya Sagana. Sasa mahakama hiyo imeelekeza Kawira, wawakilishi hao pamoja na mawakili wao kufika mbele ya baraza la Njuri Ncheke kabla ya Jumatano wiki hii, huku baraza hilo la wazee likitarajiwa kuwasilisha majibu yake chini ya wiki 3 zijazo. Swali kuu sasa likiwa iwapo Kawira ambaye yuko kwenye kiza cha kung'atuliwa kwa mara ya nne atapata mwangaza katika uamuzi wa Njuri Ncheke au la. Ken Gachuhi, KTN News.
Mtazamaji, hayo yakijiri, yaonekana kuwa naibu rais Rigathi Gachagua.